That is from sixth year.
Now, in order to help Kenyans not to forget their various cultures, the Igwe Orator, a cultural group, has brought together people from different communities to promote cultural practices through dances and dramas, which portray cultures of different communities. They held a cultural event in Nairobi with the aim of helping youth avoid abuse of drugs through their activities.
Our main goal is to make sure that people do not forget their culture and they embrace their culture at whatever cost. Because through culture, people live long. Through culture, people become comfortable with life. Through culture, people enjoy this modern generation and society.
Najua kuna mila nyingi ambazo zimepotea, tumeweza kuzisahau, kisa na maana kupuuzilia mbali. Tumepuuzilia vitu vingi sana ambavyo tungekuwa tukivifanya kila wakati, basi bila shaka mila zetu kama Waafrika hatungezisahau, lakini tumezisahau kisa na maana hatuna. So jukumu letu sisi hapa tukiwa chini ya Igwe the Orator mwenyewe, anataka tukumbuke kila wakati mila zetu na utamaduni wetu, ndiposa hata kizazi kijacho kisiwe katika.
Religious leaders and counselors have challenged men to stand